Habari ya mchana wapendwa pioneers, ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa wazima, na niseme tu kwamba nina imani kwamba wengi mmekaa mkisubiria kwamba nini kinakuja kutoka kwangu, na kama ilivyo taratibu, kila inapokuwa imetokea taarifa mpya katika dashboard yetu, kama kiongozi wenu huwa ni lazima niwaletee ufafanuzi juu ya taarifa. Sasa basi, hapa kidogo naomba muweze kutega tena masikio yenu mnisikilize kwa uzuri zaidi, kwa sababu kumekuwa kunatokea taarifa nyingi nyingi, kila mmoja anaongea kile ambacho anachokuwa anajisikia, mpaka unajikuta kwamba anakwenda nje ya kupindukia kile ambacho ni kusudio. Na hii yote ni kwa sababu safari imekuwa ni ndefu kiasi ya kwamba anaona anazidi kuchelewa. Kwa namna moja au nyingine niseme kwamba anaweza akawa na haki ya kulalamika, lakini vivyo hivyo kabla ya kulalamika, angalia mradi unasemaje. Mradi tunaofanya huu wa Pi Network unasema kwamba ni long term project, yani ni mradi wa muda mrefu na sio mradi wa muda mfupi. Sasa hapo wanasema hivi kwamba kichwa cha habari kinasema ni Open Network Conditions and Timeline Update. Hii ni Open Network ambao conditions ni kwa maana ya vigezo and timeline update na habari mpya au taarifa mpya kuhusiana na muda, kwa maana hiyo Open Network. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo wanavyovielezea hapo, lakini vivyo hivyo na muda ambao unaongelewa. Sasa basi, katika maelezo yao wanasema kwamba tumefikia KYC. Hapa wanatoa ripoti ya zile conditions au vile vigezo ambavyo walivyoonyesha kwamba ili tuweze kufikia Open Network kuna vigezo vinavyohitajika. Sasa wanasema kwamba tumefikia KYC milioni 18 na zaidi ya migration milioni 8. Kwa hiyo tukiangalia hapa kipengele cha kwanza kwamba wamefikia migration milioni 18, tafsiri yake ni kwamba hii imekwenda nje kabisa ya malengo ya ile milioni 15. Lakini hapa chini wanasema kwamba kwa migration wamefikia zaidi ya migration milioni 8, sio milioni 8 kamili, wamesema ni over 80 million, ni zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumebakiza milioni 1 na kitu ili kuweza kukamilisha ile milioni 10. Sasa wanasema kwamba mfumo umekuwa ukiharakisha zaidi katika uhamishaji wa sarafu kwa kasi kubwa ili kuweza kufikia lengo la Open Network. Hii ina maana ya kwamba Open Network itafunguliwa Q1 kwa maana ya quarter 1, yani robo ya mwaka, yani ile robo ya kwanza ile ya mwaka, kwa sababu kitaratibu huwa miaka inagawanywa, kuna quarter 1, quarter 2, quarter 3 na quarter 4. Quarter 1 inakuwa inajumuisha, yani ile robo ya kwanza ni kuanzia Januari, Februari na March. Quarter 2 itaanzia April, May na June, hivyo hivyo na kuendelea. Kwa hiyo hii wanasema kwamba hii itaharakisha kuweza kufikia kufunguliwa Open Network kwenye quarter 1. Sasa quarter 1 ni kuanzia Januari. Kwa hiyo huu uharakishaji wa haraka wa uhamishaji wa sarafu, iwapo utakwenda kukamilisha lengo lile ambalo lililobakia la kuwa na migration milioni 10, tayari muda wowote kuanzia Januari itafunguliwa. Yaani kwa maana hiyo kwamba kuanzia jana usiku wakati walivyotoa taarifa kuja mpaka muda huu tunavyoongea, kwenda mpaka kufika tarehe 31, kama itakuwa tayari imekwisha kamilika, Open Network itakuja kuanzia Januari, ile quarter 1.
Sasa hapa kumekuwa kidogo kuna taarifa ambazo kila mmoja anaongea kwake. Kuna watu wamekwenda kuonyesha kwamba hii inaweza ikaja kwenye kile kipindi cha Pi Day 1 ambao ni tarehe 14 mwezi wa 3. Wengine wamekuwa wanaongea, ni kila mmoja anaongea anavyoweza, lakini hapa wamesema kwamba iwapo itakuwa imekamilika basi wataweza kufungua. Kwa hiyo hata kama ikitokea kwamba imekamilika kabla ya kufika tarehe 31, tayari lengo limekwisha kamilika, kwa kuwa walisema kwamba mradi utafunguliwa 2024. Kama tutakuwa tumeenda commit kwenye hicho kiwango, basi tayari itaturuhusu kuweza kuingia kwenye open network au open mainnet. Hapa wanasema kwamba tumeweza kuhamisha sarafu kwenye akaunti 200,000 siku iliyopita. Yaani kwa maana ya kwamba kabla ya kuleta hii taarifa kumekuwa kuna uhamishwaji wa haraka sana kwenye akaunti nyingi, yani kwa siku wameweza kuhakikisha akaunti 200,000 zinapatiwa migration. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa spidi hii wanayokuwa wanakwenda nayo, si jambo la ajabu kabla ya kufika tarehe 31 kila kitu kikawa kimeshakamilika, kwa sababu hapa wameonyesha kwamba katika vile vigezo ambavyo walivyokuwa wamevitolea maelezo kwamba ndivyo ambavyo vinavyoweza kupelekea open mainnet, vyote vimekwisha kamilika isipokuwa tu kimoja cha kuwa na idadi ya migration milioni 10. Na hapa kidogo nielezee kwa nini wanataka idadi ya milioni 10. Ni kwa sababu unapokuwa unataka kufanya biashara yoyote ni lazima ufanye kwanza research. Naanza hii biashara, ninakwenda kufanya biashara kwenye mazingira gani? Hawa wateja wapo? Sasa leo hii tukisema kwamba wafungue open network hali ya kuwa hawajameet ile maximum ambayo walihitajia ya milioni 10, tayari itapelekea kwamba hata wale waliotengeneza zile dApps ambazo zinazopatikana kule kwenye ecosystem wateja watakosekana. Lakini kwa milioni 10 wao wameshafanya hesabu, wanaamini kabisa kwamba tayari watu watakuwa wana fedha kwenye akaunti zao, wataweza kufanya biashara na zile kampuni ambazo zinapatikana kule kwenye ecosystem. Kwa hiyo utajikuta kwamba mzunguko utakuwepo wa kutosha, na hata wale ambao walioamua kuwekeza basi hawatoweza kupata anguko la kiuchumi au kuparaganyika kiuchumi. Lakini vivyo hivyo wanasema hivi katika hayo maelezo, ndugu zangu, ni kweli najua watu wengi wameweza kupaniki sana mpaka imefikia hatua hawasomi, lakini angalieni katika hilo tangazo wamesema kwamba sababu zilizopelekea kuweza kuchelewa, wanasema kwamba moja, Pi Network imeweza kutoa kipaumbele kwa walioweza kusafiri nao katika safari hii ndefu, angalau kuweza kuhakikisha na wao wanaweza kunufaika kupitia sarafu walizokuwa nazo. Kwa nini wamesema hivyo? Ni kwa sababu watu wamesafiri kwa muda mrefu, kutokana na vigezo mbalimbali vimekuwa vikiwakwaza, labda wanashindwa kuweza kusubmit KYC. Kwa hiyo wamezidi kuendelea kuwapa angalau nafasi ili wale walioweza kusafiri hii safari ya muda mrefu ya miaka takriban 6, basi angalau wale watakaoweza kuchangamkia hiyo fursa waweze kunufaika kwa sarafu zao ambazo walizozivuna katika kipindi cha safari hiyo ndefu. Lakini vivyo hivyo anasema kwamba kutokana na hilo wameweza pia kuweka utaratibu maalum ambao utawafanya watu kuweza kuwaondoa kwenye tentative KYC, kwamba mchakato wa migration unafanyika, lakini vivyo hivyo kuna mchakato wa kuwaondoa watu kwenye tentative KYC, ambayo michakato hii miwili ambayo inapokuwa inafanyika, wamesema kwamba hii michakato ya kuwaondoa watu kwenye tentative KYC, wale ambao tayari wameshapata first migration, inakwenda kuwasaidia kupata second migration.
Kwa hiyo wale waliokuwa wakiuliza kwamba second migration itakuwa ni lini, majibu wameyatoa kwamba baada ya kukamilika hii KYC passed ya pili, baada ya kuwa imetolewa kwenye tentative KYC, kinachokwenda kufanyika ni kupata second migration. Nafikiri hapa tumeelewana, lakini vivyo hivyo wanasema kwamba katika huu mchakato ambao unaokuwa unafanyika wa hii migration na kuchakata taratibu za haraka zaidi, pioneer wanapaswa kufahamu kwamba watu watakapokuwa wamepata migration kabla ya kuelekea kwenye open network, hii itakwenda kukusaidia wewe kama referral team wako. Mfano una wale referral team labda unao 10, unao nini. Watu hapo walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba mbona unverified coins zinakuwa ni nyingi kuliko zile zinazokuwa zinahama kwenda kwenye wallet. Wamesema migration zinazofanyika nyingi hizi zitakwenda kukusaidia kuhamisha sasa kila watakapokuwa wanaingiziwa, na wewe utapata ile ambayo ni stahiki yako ya reward ambayo ulioifanya wakati ikiwa imetengeneza ile referral team. Kwa hiyo hapa mfahamu kwamba katika huu mchakato ambao unafanyika, hii itakwenda kusaidia na sisi kwenye second migration au kwenye first migration, zile ambazo ni za referral team ziweze kuhama kwa pamoja, ili mtu unufaike na zile ambazo ulizozipata kwa referral team. Kwa hiyo kitu ambacho mnapaswa kujua huko ndani pia wameonyesha kwamba kuna extension, yani kuna ile time extended au period, ile grace period wame extend, wameiongeza kutoka tarehe 31 mwezi wa 12 mpaka kuishia tarehe 31 ya mwezi wa kwanza. Ndugu zangu, haya yote yanaweza yakawa yanafanyika, watu wakaona kwamba bwana wanatuchelewesha, bwana wanafanya hivi na vile. Ni kweli wanakuchelewesha, lakini jambo lolote linalokuja kukaa kwa muda mrefu, ukikurupuka ukaingia bila kulifanyia taratibu zinazostahiki, wewe uliyelianzisha ndio unakwenda kuporomoka. Kwa hiyo hii ingepaswa kabisa kuwa kwetu kama sehemu ya alam, kama sehemu ya ukumbusho wa kutukumbusha kwamba kwa kuwa liko linajengwa hili swala, hili linakuja kukaa na sisi muda mrefu. Ndugu zangu, naomba niwarudishe kidogo kwenye historia ya fedha. Leo hii tuko tunaiona noti, tunaitumia noti, lakini watu hatujui noti ya kwanza imetengenezwa mwaka gani na wapi. Lakini leo tunaiheshimu. Hii ni kwa sababu watu walijipanga huko nyuma, wakaandaa muda wao huko nyuma, wakaona kwamba ni lazima tulete kitu fulani ili kiweze kuja kusaidia. Sasa kwa taarifa zenu ni kwamba sarafu noti ya kwanza kabisa ya karatasi kutengenezwa ilikuwa ni nchini China. Nchi ya China ndio nchi ya kwanza kutengeneza noti ya kwanza kuanza kutumika, na imetengenezwa ikiwa ni karne ya 7. Kwa hiyo kuanzia ile karne ya 7 mpaka leo karne ya 21, tafsiri yake ni kwamba kuna karne 14 tumeishi tukiwa na noti. Sasa hebu fikiria kama noti imeweza kukaa karne 14, watu tumeendelea kuitumia. Mnataka hii ambayo inayokuja kwa niaba ya kufanya mapinduzi ya kiuchumi ije tu ijengwe leo na kesho? Hapana. Kwa hiyo ni kuombeni kwa hiki kipindi ambacho kimebakia, ninaamini kabisa nimepitia mijadala mingi sana kwenye magrupu mengi, ingawa nilikuwa sina muda wa kutosha, lakini watu wameonyesha kukata tamaa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa, na yaongea haya sina uhakika, kuna uwezekano mkubwa kipindi ambacho watu watapokuwa wamekata tamaa wataacha kufanya mining wengi. Wakati watapoacha watu kufanya mining, kuna uwezekano watu watakaokuwa wamebakia ndani ya hiki kipindi kichache wanaweza kaongezewa ile mining rate, ingawa si kweli, yasibebwi kama kweli. Kwa hiyo mimi ni kuombeni Endeleeni kuchimba bila kuacha, kwa sababu hata YouTube, Instagram na mengineyo yote mengi tunakaa nayo kwenye simu zetu, ila hatukai nayo tukiwa tuna matumaini kwamba kuna siku yatatupa fedha. Hapana, tunakaa nayo kama sehemu ya luxury, yani ni vitu ambavyo vinatupa tu ni furaha za muda na zinakuwa zinatafuna kipato chetu. Lakini vivyo hivyo, ndugu zangu, naomba niongelee kitu kimoja. Kuna watu wanakuwa inafikia hatua wanasema kwamba hii sarafu imekaa lakini haina bei, haina thamani. Lakini naomba niwaambie ndugu zangu, kwanza sisi ambao tunaishi ndani ya huu mradi, tunaishi ndani ya mradi tukiwa kwenye jamii tunawaaminisha kwamba tunaukubali huu mradi yani tukiwa peke yetu tunajifanya kwamba kuaminisha huu mradi tunaupenda, lakini tunapokuwa katika jamii tunashindwa sasa kuonyesha kwamba huu mradi ni kweli tunaupenda na kuuamini. Kwa nini nayasema haya? Mfano, leo hii mtu yuko tayari kukaa anauliza tu bei. Jamani, nani anauza? Mfano ukiweka tu picha ya kitu chochote, inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa shilingi ngapi? Lakini hebu tujiulize sasa, sisi ambao tunaotaka Open Network ije leo, ambao sisi safari yetu imekuwa ni ya miaka 6, yule aliyetengeneza huu mradi anataka ije ikae zaidi ya hiyo miaka 6. Yeye anaona kwamba kuna conditions au kuna hali fulani au kuna vigezo fulani ambavyo bado havijafikia. Kwa hiyo ni bora kwanza nivumilie. Sasa tujiulize, mimi na wewe tunakaa tunatafuta tu kwamba bwana fulani unauza flash yako, yaani anakuuliza hata flash unauza kwa pai. Lakini wewe ambaye uko kwenye mradi unayeonyesha kupiga kelele sana, hebu tukuulize, umeshawahi kusema kwamba angalau unajisacrifice kwa niaba ya mradi, utoe angalau kipande kidogo cha kitu, labda unauza tofari, walau hata tofari ya 40 uziuze tu kwa pai, au unajitolea flash yako angalau basi uuze kwa pai? Hakuna. Sasa kama hakuna, haya haya ambayo yanayokufanya uokope wewe kuingiza biashara zako, angalau biashara kidogo, ndio hayo hayo ambayo yanayofanya kwamba lazima na wao waokope kufungua, kuingiza biashara au kuingiza kitu kwenye mfumo ambao bado haujaenda kukamilika. Nichukulie mfano. Unaona leo hii nchini kwetu Tanzania, leo tunatumia noti yetu. Noti tunayoitumia, noti ya Tanzania, ukiwa ndani ya nchi wakati unafanya biashara zako, hauitumii noti kwa price. Yani hapa nataka kidogo angalau kwa kipande kadogo na kuelewa niwatofautishie kati ya price na value. Unapokuwa ndani ya nchi yako huendi kununu, yani kutumia ile fedha yako, labda noti ya shilingi 10,000 ikatumika kwa price, inakwenda kutumika kwa value, kwamba unaitumia noti yako ndani ya nchi yako kwa thamani, sio kwa bei. Lakini hiyo hiyo noti ambayo tunaitumia hapa kwetu kwa thamani ya shilingi labda 10,000, unakwenda unanunulia vitu. Ukitaka ujue kwamba hapa ndani ya nchi ndio inatumika kwa thamani na huko nje ya nchi inakwenda kutumika kwa value, fanya kitu kimoja, chukua noti yako 10,000, nenda Burundi. Ukifika pale Burundi, nenda dukani kama vile ulivyokuwa unaingia hapa Tanzania kwenye maduka ya Tanzania, ingiza. Fika pale kwamba waambie naomba mnipatie mchele kilo 2 kwa kuwapa ile 10,000 ya Tanzania. Pale, kwa sababu ndani ya nchi ile fedha ile haina thamani, kitakachofanyika wao watakuelekeza kwamba bwana, sisi hapa hii fedha hatuitambui kwa hiyo thamani, ila tunaitambua kwa price, kwamba nenda ukaichenji. Ukienda kuichenji kule, kinachofanyika kule wanaangalia kwamba price ya noti ya Tanzania ni kiwango gani. Yani kule tayari inakuwa ni asset inayouzwa sasa, kwamba unaiuza kwa bei gani. Kwa hapa kidogo naona Unaweza kuwa umepata kidogo kamwanga kwamba unafika dukani anakuambia kwamba nenda ukaichange, hapa sisi hatuitambui kwa thamani hiyo. Wakati ukiwa Tanzania ile fedha ulikuwa unaitumia tu kwa uhuru, kwa sababu ilikuwa inatumika kwa thamani, lakini sio price. Lakini ulivyokwenda Burundi, duka la Burundi hawawezi wakakukubalia kwamba uitumie kwa ile value, lazima uibadilishe iende ikapite kwanza kwenye price, iuzwe au uchenjiwe kwa thamani, kwa bei ile ambayo iliyowekwa, kwamba sasa pesa ya Tanzania inauzwa kwa shilingi kadhaa. Sasa wanakupa kile ambacho ndicho chenye thamani ndani ya nchi yao, ili uanze kukitumia kwa thamani, sio kwa bei. Kwa hiyo watakupa fedha ya ndani ya nchi yao, ili ukiipata ile fedha ndio uende ukaitumie kwenye maduka mengine kwa thamani, lakini sio kwa bei. Kwa nini nimeanza huku? Ni kwa sababu sisi tulioko ndani ya mradi wa Pi Network tunaonyesha kwamba wengi tunakimbilia price. Pi iwe kwenye price, ikiwa na maana kwamba ili ipate price lazima iende ikawe listed kwenye mifumo huko, kwamba sasa iwekwe kwenye mifumo ya kibiashara. Lakini tujiulize, je, wakati tunapewa hii GCV ile thamani ya maridhiano tunaitumia? Kwa sababu tayari hapa huu mfumo uko unatutengenezea ulimwengu wetu. Yani kama ingelikuwa wote pioneers tunauamini huu mradi, tafsiri yake ilikuwa ni kwamba tusingewaza kuanza kukimbilia price, tungewaza kwanza kukimbilia kuendelea kutumia katika mfumo wa value. Mimi nije kwako uniuzie ng'ombe, wewe uje kwangu nikupatie Pi. Nami pia vivyo hivyo nikuhamishie, uje labda kwenye grocery yangu, unakuja kunywa vinywaji, unakunywa vinywaji, ukimaliza bwana, vinywaji shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Lakini vivyo hivyo na viwanda wafanye the same kama vile tunavyokuwa tukifanya. Na mwisho wa siku tuje sasa kwenye kipengele ambacho ndicho tunachokihitaji, kama vile ambavyo wameweza kufanya watu wa China. Watu wa China wameweza kushiriki hili zoezi la kuuza na kununua pasi na kusubiria price. Wao wamedeal kwanza kupigania kwenye swala la value, kwamba tumeshapewa thamani, okay. Sasa kwa sababu tuko kwenye nchi inayoitwa Pi Network, acha tutumie thamani ya ile ya GCV ili tuweze kwanza kuhudumiana. Kama tutatoka nchi ambayo tunayoitaka kwenda huko nje ambayo inaitwa mabenki, tutasubiria mpaka wale core team watutolee ile pazia ambayo inaitwa firewall. Maana hapa kuna pazia ambayo inaitwa ni firewall. Ikitolewa hiyo firewall ambayo ndio imetuweka kwenye mine, kwenye testnet, ikitolewa hii pazia ni kuturuhusu kwenda kuingia kwenye open network, ambako huku kwenye open network ndio tutakutana na kitu kinachoitwa price, ili sarafu zetu zitambulike kwenye mabenki, kwenye yani kwamba leo hii nikiichukua sarafu ya Pi nikaenda benki watanishangaa. Kama vile vile ambavyo nachukua noti yangu ya Tanzania kwamba niende nikahudumie, nikafanya huduma ndani ya nchi nyingine, watanishangaa. Watakachonihitaji ni kwamba lazima nikaibadilishe kwanza, nikaichange kwa price, sio value, maana pale kwao value haifahamiki. Na vivyo hivyo sarafu ya Pi, ukienda benki lazima wakushangae, kwa sababu wewe ndio pioneer, unajua value, lakini wao hawajui price. Kwa hiyo ili sasa kuweze kuwa na utaratibu maalum ni kutolewa ile firewall ambayo itakayokwenda kuunganisha mifumo. Mfano kama nchi yetu tumesikia wanasema kwamba wanataka kuanzisha hiyo CBDC, yani CBDC ni mifumo ya Central Bank Digital Currency, ambayo ile mifumo ndio itakayokuwa inaweza kutathmini na kutambua sarafu za kidigitali na kuweza kuzifanya zile exchanging ili waweze kupata na kodi zao. Mfano kama Nigeria, kuna group moja ambayo nipo la Nigeria, lile group wameonyesha juzi kuamkia jana usiku, Wanaonyesha kwamba nchi yao tayari wenyewe imeshakubali kuwatoza kodi, na wakawa wanaonyesha kwamba katika zile kodi zao, kwa sababu sarafu yetu ya Pi Network kwa kule kwao thamani yao ni takriban kama milioni 400 na kitu kwa kulingana na rate yao. Wanaonyesha kwamba kama mtu atatoa sarafu nzima ya Pi anakwenda kuichange, basi serikali yao ya Nigeria itaweza kupata kodi kwenye kile kiwango cha Pi nzima kwa zile fedha sawa na kodi ya shilingi milioni 41. Kwa hii ni mifumo ambayo tunaisubiria tu, lakini sasa tujiulize, wakati tunasubiria hii mifumo tukiwa tunakwenda huko, watutolee hii firewall ambayo ndio pazia ambayo limetutenganisha kati ya testnet na mainnet. Je, sisi pioneer tunaishi ndani ya value? Jibu ni hapana. Ndugu zangu, mafanikio huwa yana safari, na miongoni mwa safari ni hii ambayo tuliopo ndani ya Pi Network. Usivunjike moyo, kwa sababu kinachokuwa kinakulia muda wewe ni sawa na kile kile ambacho kinachokulia muda kwenye mitandao mingine. Kuvunjika kwako moyo kunaweza kukufanya kwamba kipindi mining rate ikiwa bado imesimama vizuri, watu wanavuna sarafu zao kwa siku vizuri, wewe ukipuuza utajikuta kwamba kile ambacho ulichonacho baadaye utaujutia sana muda huu ambao tulionao. Ndugu zangu, nikutakieni kila la heri, na kwa kuwa tumeanza kuishi kwa matumaini, tumeanza kuishi kwa kuiona hatima ya kesho, ni vema sana tushiriki kwenye uchimbaji, na ikiwezekana kwa sasa hivi ndio watu wazidishe swala la barter trade, tuuziane vitu wenyewe, tununuliane vitu wenyewe, wakati tunasubiria kuondolewa pazia letu ili tuweze kufikia open network. Nikutakieni kila laheri, nikushukuruni sana. Mwenyezi Mungu atutangulie. Asante.